Mambo vipi, mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata. Siku hizi wananiita The Drama Boy. Bwana, hii ni Planta Media. Kama bado hujasubscribe hapo chini, kulike na comment, hakikisha kabisa una subscribe, una like na comment ili tuwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo inatokea hapa. Leo tupo na moja kati ya mshikaji ambaye yeye aliamua kwenda huko Zimbabwe na kutoa kidole chake. Hatutafahamu vipi na kitu gani na kitu gani ambacho kapitia kule mpaka akaamua kwenda kukata kidole na kazi yake ilikuwa ni nini mpaka akaamua kuachana kazi yake, akaamua kukata kidole ili apate pesa ambayo itaendesha maisha yake. So utajua anaitwa nani na mengi sana utayasikia kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa poa kaka, na kama kawa.
Fresh kabisa. Bwana, unaitwa nani mzee wangu?
Ah, mimi naitwa Emmanuel bwana.
Kazi ambayo unajishughulisha wewe, kazi gani ambayo unaifanya?
Kazi ambayo najishughulisha bwana mimi ni utingo ya wenyewe wanasema tanboy, yani yule mtu ambaye anakaa kushoto upande wa dereva kwenye magari haya makubwa makubwa ya kusafiri ya.
Na huwa unaenda sana sana wapi?
Waga tunaenda nchi tofauti tofauti, si ni transit, yani tunahama, tunatoka nje ya nchi ambayo nipo, yani ambayo naishi mimi hivyo. Kwa tunaenda labda Kongo wapi hivyo.
Mnasafirisha vitu gani sana ambavyo mnasafirisha?
Mara nyingi waga tunasafirisha mafuta. Yeah.
Na taa.
Hapana, unaweza kukuta ni petroli, diesel hivyo. Kulingana na oda ambayo tunakuwa tumepewa. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukawa tanboy?
Hii safari yangu wa kuwa tanboy ilianza baada ya mimi kumaliza shule na kutopata matokeo mazuri ya kuendelea na elimu ya juu. Kwa hiyo baada na hapo kitu ambacho
Ilikuwa ni darasa 7 au form 4?
ni form 4. Baada ya kumaliza form 4 pale matokeo yangu yakuwa mazuri, kwa hiyo sikuweza kuendelea na elimu, ndo nikajiongeza huko kwenye masuala ya magari magari huko.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Form 4 mimi nimemaliza 2016.
Kwa hiyo tuna uzoefu mzuri sana kwenye magari.
Kwenye magari na uzoefu mzuri. Yani nishakuwa dereva tuseme bado sijakabidhiwa tu gari yangu kama yangu. Kwa hiyo bado kama na training tu hivyo.
Ila bado haikuingizii kipato ambacho unahitaji kukipata.
Yeah, of course nipo hivyo. Yani kwa mtu yoyote sija kukudanganya kwa swala maton boy kwamba analipwa hela nzuri, hapana. Wewe unakuwa tu unapewa zile posho hivyo na paka dereva mwenyewe apende. Sio kwamba ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye mkataba, hapana. Ni unapewa tu hela hivyo hivyo. Kikubwa tu unakula nini na una hivyo.
Safari yako ya kwanza ilikuwa ni nchi gani?
Safari ya kwanza nakumbuka tulienda, ya nakumbuka safari yangu ya kwanza tulienda Kongo.
Toka nje ya Tanzania.
Ya tulienda Kongo. Tulienda tulitumia kama kwenda hadi kurudi kama mwezi hivi, kutokana hapa katikati kuna majanga fulani yalitokea nini, masuala ya gari kusumbua, si unajua changamoto kama hizo, na kule yenyewe mkifika kidogo lazima mkae kidogo na mazingira kama hayo. Ina maana hadi tulivyorudi huko yani kama mwezi hivi nafikiri au unakaribia yani mazingira.
Kukata tamaa.
Hapana, kwa sababu ni kitu
Ila kuna vitu vingi ambavyo ulivipitia ambavyo design vilikuwa vinakukwamisha.
ni kweli kuna vitu ambavyo unakutana navyo tofauti na ambavyo ulivyozoea hivyo ya. Kwa sababu kwanza unaenda sehemu ngeni hivyo na mazingira yenyewe unakuwa hujazoea bado. Kwa hiyo kuna zile changamoto ambazo hivyo lazima zikukumbe kikawaida. Sema kutokana ndo mwanaume na ushakubaliana vile vitu, unapambana navyo tu kwa mazingira fulani hivyo.
Safari yako ya mwisho ilikuwa nchi gani?
Safari yangu ya mwisho nakumbuka nilienda huku wapi huku Malawi. Ya, ilikuwa Malawi. Hivyo tulienda na kurudi. Nakumbuka safari ya mwisho ilikuwa na vikwazo sana, tulienda tu na kurudi.
Mozambiki tumeenda lini?
Mozambiki, nakumbuka tulienda sema ni nyuma kidogo, yani baada ya kwenda Kongo, yani kuna kama safari kadhaa hivi nafikiri tukaenda huko. Ni muda kwa sababu si nimekwambia ni tangu niingie kwenye masuala ya magari ni kitambo sana hivyo. Na kuna baadhi ya nchi ambazo nimeenda, yani nimeenda mara kwa mara, ni zaidi ya mara moja mara mbili hivyo kulingana na uhitaji wa kile kitu. Mfano kama Kongo unaonekana masuala ya biashara mara nyingi sana huwa tunaenda mara kwa mara.
Zimbabwe tumeenda mara ngapi Zimbabwe?
Zimbabwe tumeenda so yani zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja.
Yeah.
Kwa una uzoefu napo.
Yeah, na uzoefu na hapo ya.
Na hii ilikuwa ni mara ya ngapi kwenda wewe?
Hii inaweza ikawa kama mara ya 5 6 hivi nafikiri. Yeah.
So umegundua nini kwa watu wa Zimbabwe?
Zimbabwe kugundua nini kivipi yani?
Yaani maisha yao yapoje tofauti na Watanzania?
Ni maisha ya kawaida tu ambao kama huku sisi tunaishi. Unajua Zimbabwe sio nchi tuseme ile nchi kubwa, tuseme ni kama kuna imetuzidi yani vitu vingi, hapana. Ni nchi ambayo yani tumezidiana vitu vidogo vidogo tu ambavyo ya kawaida sana. Sio nchi ya kushtuka ya.
Maisha yao ukizungumzia wewe umekaa Uswahilini najua. Ukiangalia Uswahilini huku na Uswahilini kwao, kupi kuna maisha fulani ya afadhali? Bwana, Uswahilini wa Tanzania kuna maisha fulani ambayo mtu yote labda anaweza kaishi akiwa tu na kipato fulani. Je, kule wao wanaishi vipi?
Yani hata kule pia naweza nikasema ni loko tu, yani maisha yao ni loko tu, yani kama huku, sababu kwa mfano kama sisi ambao tunakuwa tunasafiri mara kwa mara unaweza kukutana wale watu wa kule sasa ambao ndo wenye nchi yao, yani wanaomba kabisa mabarabarani nini, unakuwa unawasaidia vitu fulani, kwa sababu si waga tunatembea na yani tunatembea na mamichele nini kwa ajili ya kupika pika, kwa sababu safari zetu zinakuwa ni ndefu, kwamba huwezi kupata chakula ni hivyo. Yani kuna sehemu unaweza ukaenda mnapika tu wenyewe hivyo. Yani ni kwa watu, yani kuna watu wale chini kiasi kwamba wanaomba vitu kama hivi hapo, tofauti na ambavyo sisi tumezoea huku ni wanakuwa tu wanaomba hela nini hivyo, lakini kule kuna vitu ambavyo wanaviomba yani vya da ndo kama hivyo yani.
Ilikuwaje kuwaje sasa mpaka wewe ukaamua kwamba ngoja kwanza nikakate kidole? Yaani kipi kilikusukuma sana? Na hiyo taarifa ya kwamba watu wananunua kule vidole uliipata wapi?
Mpaka nimesikia hichi kitu ambacho nimekifanya hivi karibuni hapa. Taarifa mara kwanza kabisa na nilianza kuona mitandaoni. Niliona mitandaoni, mitandao ya kijamii tofauti tofauti kwamba kuna nchi bwana wanakata vidole nini hivyo, na nakumbuka ndo tulipata oda ya kwenda huko kwa kipindi hicho hicho ambacho hayo mambo ndo yameanza ya kwao. Nikaona kwanza mara kwanza kabisa nilivyoambiwa tu zile habari kabla hatujaenda huko, mimi kikawaida ni nikashawishika kufanya hicho kitu kwa sababu ile hela ambayo nilisikia niliona ni nyingi. So niliona ni nyingi kikawaida, yani ipo hivyo, ambayo naamini ningeipata
Milioni 92.
ya ni milioni 92. Mara kwanza nilisikia hivyo, sema sikuweza kuthibitisha kwa sababu sikuwahi kukutana na mtu ambaye hivyo. Kwa hiyo tu kitu ambacho nilichokisikia ni kwamba tu ile nilivyosikia tu ile hela mimi nikawa tayari nishahamasika juu ya kufanya hicho kitu kulingana na pesa ambayo nimesikia masikioni mwangu ya. Kwa hiyo baada tu kupata ile oda kwenda kule, kweli na mimi katika kufuatilia fuatilia jambo, kwa sababu nilikuwa tayari nishatia nia hivyo, niachane na hizi habari za kuteseka kwenye magari nini, unalala unangatwa na mambu hivyo, mara magari haribika njiani, kuteseka yani ndo mazingira ya Matan Boy.
Ajali.
Kwa hiyo nikaona ile hela nikipata nitafanya kazi ambayo nitarelax, yani kama ni kuajiri watu hivyo, yani mazingira kama hayo. Ya, kwa hiyo nilivyotoka hapa Dar kuelekea huko, yani nilikuwa tuna shauku, yani nipo na dereva lakini dereva hajui kitu gani ambacho mimi nawaza, na sikumwambia chochote kwamba mimi huko naenda, lakini na mpango wa kufanya kitu fulani. Ya, kwa hiyo tulipofika kule ndo kuna mambo fulani yakaendelea. Ya.
Na yani ulikutana na nani kule ambaye labda alikupeleka au wewe ulijuaje kwamba hii ndo sehemu ambako wanauza yani?
Sasa kutokana na kwamba nilikwambia hapo awali kwamba mimi kule sio mara yangu ya kwanza kwenda, kuna watu ambao tayari nilikuwa nikifika hiyo sehemu ambapo yani tuchukulie tuseme yadi, yani yadi
Washikaji wenzako.
kuna watu ambao ni wa kule, nikajaribu kuwaulizia ulizia nini ndo nipa mwongozo tuseme hivyo. Baada ya kupewa mwongozo nini ndo kupelekwa hadi hiyo sehemu, kweli nikabahatika kukutana na huyo jamaa ya, na mambo fulani yakaendelea hivyo.
Huyo jamaa yupoje?
Huyo jamaa ni mtu tu wa kawaida kama sisi tu, sema anaona ni kama sijui amepata pesa ambayo hajui kuyapi aipeleke sijui vipi, yani nimeshindwa kuelewa, lakini kulingana tu mimi nilikuwa na shida zangu, sikutaka kujua hizo habari. Mimi nilikuwa tu na lengo,
Nataka kujua kwamba kidole chako kinaenda wapi.
sikutaka kujua hicho. Mimi nimeona tu kidole cha mguu tu hakina shida, kidole kimoja, sio swala. Nikaona
Mazingira ambayo anakaa huyo mtu yapoje?
mazingira yake of course ni mazuri, yani ni nyumba ambayo imejitosheleza, yani ukiambiwa mtu anagawa hizi hela huwezi kubisha kulingana ambavyo unaona ile muonekano wa pale, yani ambapo yupo yeye hivyo.
Hatuwezi tukaufananisha labda huo mjengo wake na mjengo wote hapa Tanzania.
Kiukweli nyumba yake hapa tuchukulie kama sijui niseme kwa ukubwa au nafasi, ni kama unaweza ukasema hata Ikulu kule.
Bonge la mjengo.
Bonge la jumba, yani ni jumba moja hatari sana. Yani ukienda hapo yani we Moja kwa moja kabla hujapata zile unaona tayari ushazishika, yani hivyo kulingana na ambavyo ile sehemu ambayo hivyo ilivyong'aa tuseme, yani hivyo.
Sawa, so ukakutana naye, kilichoendelea ni nini?
Baada ya kukutana naye bwana, kwa sababu sikuwa peke yangu, ni wengi, na maana ya ikabidi sasa tukae foleni kusubiria huduma.
Na foleni.
Ni unaingia ndani, hicho kitu unafanyiwa ukiwa ndani peke yako, sio kwamba kuna mtu mwingine anaona. Ina maana anaingia mtu akitoka, unaona tayari kashapata nini fulani, anajichenga. Kama ni umetaka gari, kwa sababu pale ilikuwa kuna option tofauti tofauti, kuna hii ya kupewa hela au kupewa gari hivyo. Kwa hiyo mtu akiingia ndani akitoka pale ana funguo yake, kama ni anawaonesha kweli, unaona hivyo na gari hivyo, mwingine na hela, mazingira kama hayo hapo. Yeah.
Ikafika zamu yako sasa, umeingia ndani. Kipi cha ajabu ulichokutana nacho ukasema eh?